Zari The Bosslady ameshusha bomu la skadi kwa haters wake, hasa hasa wanawake wanaomuonea donge kwa utajiri wake. Amewaambia kuwa yeye sio mdangaji kama wao wanaotegemea kuhongwa na mabuzi, bali yeye ameusaka utajiri alionao akiwa na marehemu Ivan Semwanga na sio kwamba anajilia urithi. Akiweka picha kadhaa za zamani akiwa na Ivan, Mama T ameandika, pale unaposikia pesa za urithi, hapo vipi? Mafanikio hayaambukizwi kwa kufanya mapenzi mpendwa. Endeleeni kudanga mkidhani kuwa mwanaume tajiri atatembea na wewe na mafanikio yaje usiku mmoja. Hata kama akifanya hivyo, utakuwa kama sehemu ya furniture tu. Ana haki ya kutoa kukuu na kuweka mpya, ila mimi sio rahisi kunikwepa. Ameendelea, mimi sio mdangaji, sio paa. Ha ha ha. Anyways, tunaadhimisha mwaka mmoja tangu Ivan afariki dunia. Nikafikiria ninaweza nikampa hamasa mtu huko kwa picha hizi za zamani. Msiwadharau wanaume waliopigika. Mungu ni wa wote, meza hugeuka. Maskini Ivan alifanya kazi usiku na mchana kununulia gari hili katika miaka 22, sababu alimuona mwanamke ndani yangu. Na ndiyo haikufanikiwa kwa vyovyote vile nilivyojaribu, akimaanisha ndoa yao. Tumeanza chini, sio? Roho yake ilale mahali pema peponi. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na ujumbe huu wa Zari The Bosslady? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS, Sparking Conversation.